Unaambiwa sasa hivi ni dakika 37 saa 11, takribani dakika kadhaa zimesalia ili watu waende kufuturu, au sio? Na sehemu pekee ambayo inaweza ikawa ni suluhisho sasa hivi kwa wewe ambaye upo zako labda njiani ndo unatoka ofisini unataka uende ukafuturu, inawezekana uko zako tu home, unajua saumu za hapa na pale, ukawa umenogewa na kuvuta uradi ukasahau hadi kuandaa futari. Kwa hiyo unaweza ukawacheki Rudy's Farm, then wenyewe wakahakikisha unanogewa na uradi kakaangu, unajua mwezi wa Toba huu.
Swala kunogewa.
Kwa hiyo inawezekana ukaona huu muda usitoboi kutengeneza chakula kwa ajili ya kufuturu.
Asante.
So waguse Rudy's Farm, wenyewe wapo kwa ajili yako. Wapo active anytime, all day, all day. Na uzuri ni kwamba vyakula vinapatikana pale vyote ni fresh, fresh food man, all the way from farm, shamba. Ndio maana akaitwa Rudy's Farm, Rudy's Farmers, labda tuseme hivyo. Ni wakulima jamani, na wanafuga pia. Kwa hiyo misosi yote inatengenezwa pale fresh, fresher, freshest. Get busy na Rudy's Farm. Yeah man. Ingia Instagram, wanapatikana kama rudis.tz.
Umenikumbusha mbali tena.
Unaweza pia ukawagusa kwa namba ya simu in case unataka mambo ya haraka haraka. Unaweza kama una bando vile vile internet, kwa unataka uwapigie direct, unaweza ukawapigia na wakaja direct na oda yako Kenya Mwezi ni 076 0756 40 36 36 au 0656 40 36 36. Rudy's Farm wenyewe kama wenyewe hawa ni mabingwa wa barbecue, misosi misosi ya kuchoma, uchomaji na vitu kama hivyo. Hapo unakutana na T-bone steak, unakutana na fish and chicken, unakutana na french fries, unakutana na banana and salad. Hapa kuna pork chops and pork ribs. Kwa unyama wote unapatikana Rudy's Farm. Get busy na Rudy's Farm right now. Unaweza kaenda pia direct ofisini kwao Bahari Beach pale. Amen, ushuani kwa kina DJ Diomi huku jamani. Nenda pale enjoy, kula, afu kila kitu kitakuwa on point. Ukiachana na Rudy's Farm, sasa hivi unaambiwa kuna unyama mwingi ambao unaendelea upande wa pesa. Watu inabidi watengeneze pesa Traveler Bank, au kuna namna wanataka watu wasitengeneze pesa wao wanakuomba tu.
Yeah. Yeah.
Hapana, ni mbaya. Haitakiwi unakuwa na kundi au na cycle ya watu watano afu mwenye pesa peke yako. Wewe unawapa shida wenzio kila siku wakuombe. Tengeneza mazingira kila mtu kwenye cycle yako apate pesa ili msiombane ombane ovyo, na urafiki ndo unadumu hivyo. Ila kila siku mwanao anapiga vibomu. Hapana hiyo. Sasa hivi pesa inapatikana ukiwa na kampani ya kubeti namba 1 Tanzania. Hapa naizungumzia Pigabet, ambako Pigabet ukiachana mambo ya kupiga pesa tu, hapa kuna kampeni ya Shinda Boda ambapo ina toa bodaboda au pikipiki mbili kila wiki kwa washindi, na hao washindi wanasepa na pikipiki aina ya TVS mpya kabisa. Wiki hii mambo ni moto zaidi. Unaambiwa Pigabet inakurudishia hadi 10% ya cashback kila Jumatatu, na hapa hata kama umesuka mkeka umechanika, hata kama mkeka sijui imechana timu moja timu mbili whatever, ili uendelee kubaki mchezoni, wenyewe wanakurudishia cashback ya 10% ya ile dau ambalo wewe uliliweka. Unachotakiwa ukifanya sasa hivi ni rahisi sana, jisajili na cheza michezo yako pendwa ndani ya Pigabet ili ujisikie vizuri na uweze kujikusanyia points nyingi uwezavyo zitakazo kupeleka kwenye draw ya ushindi huu mkubwa wa bodaboda au shinda boda. Unajua michezo iko mingi sana kwenye Pigabet, unaweza ukarusha ndege, unaweza ukapiga football match, unaweza ukabet basketball, unaweza ukacheza casino. Michezo iko mingi sana. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya ni wewe kuweka mchezo wako, alafu utakuwa unajitengenezea mazingira mazuri ya kuingia kwenye draw kubwa ya ushindi. Sasa hivi cha kufanya ni rahisi, tembelea www.pigabet.co.tz ili uanze safari yako ya kuwa boss wa barabarani. Pigabet, cheza leo uwe boss wa barabarani kesho. Mambo ya kwamba sijui tucheki wiki ijayo tarehe kama leo, hayo mambo Pigabet hatuko nayo. Umeelewa mzee wangu eh?
Yaman.
Yeah.
Wakati huo bado naendelea kusisitiza Smirnoff zitambae kama kawaida.
Kaka, sasa zisipotambaa maana yake nini?
Yaani mtambazo.
Na hicho ndo kitu muhimu. Na hicho ndo kitu muhimu.
Unanielewa bwana? Mtambazo wa Smirnoff kama kawa kama dawa, kama ni Smirnoff Guarana, ni pineapple vodka ice black black.
Kinyamwezi. Unyama. Yaani kila kitu unyama. So umekutana na interview ya Ayra Starr?
Yaman.
Lazima ukutane nayo.
Yaman.
Akitaja Big 3.
Yaman.
Yeah.
Nikasema oho.
Yeah.
Walete.
Big 3, wewe na mdogo wako Rema, kuna kipindi baada ya kupata ile show ya NBA All Stars Marekani ambayo Rema aliperform na Burna Boy na Tems.
Lakini hiyo ni kwa mujibu wa Ayra Starr. Yeah, Burna Boy, I remember.
Baada ya hapo
Lakini si ni nani yake kwa mujibu wake.
nisubiri nije. Baada ya Rema kufanya show ile ya NBA All Stars Marekani ambayo ilikuwa ni opening ceremony, alifanya Burna Boy, Rema pamoja na Tems.
Burna Boy as well. Tems.
Baada ya Rema kufikisha streams zaidi ya bilioni kupitia wimbo wake Calm Down, baada ya Rema kupata shavu la kwenda kuperform kwa Ambani au vipi pande za India,
Mr. Ambani pande za Mary Chanie.
akalipwa pesa mingi sana za Kimarekani.
Okay.
Rema, kama unakumbuka, alikuja front na kusema sasa anadhani ile Big 3 inabidi ianze kuangaliwa kidogo, waongeze namna kama inawezekana ipatikane Big 4, kwa sababu yeye binafsi Rema alikuwa anajiona kuingia kwenye hiyo list ya Big 4, sio ya Big 3, kwa sababu alionekana imekamilika Big 3 hivi, sina mtu wa kumtoa, lakini tunaweza tukaongeza namba, baada ya Big 3 tukawa na Big 4. So Rema baada ya kufanya matukio makubwa kwenye game, kupata mafanikio ambayo pengine kuna watu wa level yake au hata ambao wamemzidi level ya kiusanii, as in kuwa na muda mrefu kwenye game hawajayafikia, akaona it's high time ya yeye pia kuingia kwenye Big 4. Stories zikawa nyingi, lakini pia Rema baada ya kuachia ngoma yake ya aliongea kwamba now we have to have a Big 4. So Big 4 sasa hivi inaonekana Rema kama maombi yake yamesikika, kwa sababu Ayra Starr juzi kwenye interview ambayo ameifanya nchini Marekani pale pande za Hot 97, kwenye interview na kituo kikubwa cha radio cha station ya TV pia, aliulizwa kuhusu Big 3, akamtaja Tiwa Savage wa kwanza, japo alispecify kwamba hii sio Big 3 ya kila kitu kwenye muziki, hii ni Big 3 ya Afrobeats peke yake, unanielewa?
Yeah. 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 Oh yeah.
Na nadhani hapo ndio sehemu ambayo watu inabidi tuelewane.
Yeah.
Kuna post niliona jana pia, aliposti Almando mwanangu kutoka Bongo 5 pale.
Ah, okay.
Yeah, Almando mzee wa recap. Umenielewa? Almando aliposti, uliona ile post?
Bongo, kijana.
Sasa ile post ndo nataka ni relate na mtazamo wa Ayra Starr. Post ya Almando alisema anatamani siku moja ajue itakuwaje kama Diamond Platnumz na Alikiba kila mmoja akipewa muda wa kuingia studio peke yake.
Ndio. Peke yake peke yake.
Umenielewa? And then kila mmoja asahau kuhusu status yake, sijui alienda kufanya show wapi, sijui yeye ni mkali wa live performance, sijui mimi ni mkali wa kuandika, sijui mimi nimeenda kukutana na nani na nani, hujakutana naye.
Mi noma connection zote nimetengeneza mimi.
Alisema achaneni na kila kitu, nataka tu wabaki wao kama wao wasanii na uwezo wao, alafu kila mmoja aingie studio atengeneze album ya ngoma ama EP ya ngoma 5 akiwa peke yake. Kila mmoja awe mwenyewe studio atengeneze EP ya ngoma 5 peke yake, and then as a release bila promotion ya sijui huyu alikuwa na nani. Kila mmoja afanye yeye kama yeye binafsi, and then shabiki ataamua asikilize album ya nani, na baada ya hapo aandae show sehemu mbili tofauti siku moja, then shabiki again aamue aende kwa Alikiba au kwa Diamond. Umenielewa?
Lakini bado yote.
Mimi nikaenda kucomment, sitaki comment yako. Nataka nikupe mfano. Mimi nikaenda kucomment kwenye page hiyo ya Almando nikasema na wakiingia studio kurekodi wote wawili wanyang'anywe simu ili wasije kusikiliza melody za watu wengine wakakopi, au wasije kutumiwa mashairi na maghostwriter wakawaandikia mistari wakawatumia. Kila mtu awe ana simu. Sasa mbona hiyo yalikuwa ni maoni binafsi ya Almando kwamba itakuwaje. Sasa Ayra Starr pia naye alikuwa na maoni yake binafsi kwamba sio kwamba ametoa Big 3 ya overall kwa wasanii wa Afrika au wa Nigeria. Yeye ametoa Big 3 kwa ile genre, ile muziki, aina yao ya muziki wa Afrobeats kama Afrobeats. Umeelewa? Big 3 ya Afrobeats ni ipi? Ayra Starr akamtaja wa kwanza Tiwa Savage, wa pili aliyetajwa ni Wizkid, Big Wiz, msanii wa tatu aliyetajwa ni Rema. So nimeona comments za watu wengi kama wakiwa wanampinga Ayra Starr. Watu wanataja no, Davido wapi? Burna Boy wapi? Hiyo haiko sawa, unamwekaje Rema? Unamwekaje Tiwa Savage? Unamweka Wizkid kwa sababu umefanya naye kazi na vitu kama hivyo. Lakini Ayra Starr kama watu walimsikia vizuri, yeye anasema hiyo ilikuwa ni kwa yeye personal, namna ambavyo anaona Big 3 kwa upande wa Afrobeats na sio kwa muziki kwa ujumla wa Afrika like Nigeria pale, wasanii wa Nigeria wanaofanya vizuri Afrika. No, wasanii wa Nigeria wanaofanya vizuri kwenye Afrobeats ni kama ambavyo leo Tanzania nimuulize Traveler Bang, nitajie Big 3 ya Bongo Flava, ya wasanii wa Bongo Flava. Sio wasanii wakubwa wa Tanzania, sio wasanii wakubwa wanaofanya vizuri kimataifa, sio wasanii wakubwa waliofanikiwa zaidi Tanzania. Big 3 ya Bongo Flava, wasanii wa Bongo Flava ambao najua hawa they are making it big. Umenielewa? Kwa hiyo inawezekana akawa na make it wanaofanya, inawezekana na make it big right now akiwa hata ana miaka mingi kwenye game, lakini the way ambavyo anaipambania art yake au anavyoitendea haki, unaona kabisa hiyo man, this one ni big kwenye hiyo genre ya Bongo Flava.
Ana deserve.
So ndio kitu ambacho alikifanya Ayra Starr. Yeye kamtaja Tiwa Savage. Kwa sababu ukiangalia Tiwa Savage time ambayo amehudumia game, umeelewa, kuanzia mwaka 2009, 2010, ameanza kufanya mziki wa Nigeria baada ya kutoka zake Ulaya, maana unajua Tiwa Savage wa Ulaya yule. Yeah, baada ya kutoka UK kurudi Nigeria, mambo aliyoyafanya Tiwa Savage so far so good.
Kabisa.
Nilivyomuelewa Ayra ni kwa sababu Ayra ni mtoto wa kike unajua. Nadhani pia alikuwa anajaribu pia kuvutia upande wao ukikeni kule. Unajua Ayra, I mean, Tiwa Savage amekuwa ni kama msichana msanii wa kike wa Afrika ambaye ameonyesha wasanii wa kike wa Afrika kwamba it's possible. Unaweza ukafanya vitu na ukabishana na wasanii wakubwa wa kiume na mambo yakawa vile vile kinyamwezi upande wako. Tunavyoongea sasa hivi, Tiwa Savage ndio msanii wa kike pekee wa kwanza Afrika kushinda tuzo ya MTV. Umenielewa? Kwa mara ya kwanza, na alikuwa kwenye category na wasanii wa kiume.
Yeah, man.
Sio umenisoma, na akashinda. So Tiwa Savage leo hii tunaongelea ni msanii pekee ambaye amefungua Music Foundation kubwa Nigeria na Africa, ambayo ipo na partnership na chuo kikubwa cha muziki Ulaya.
Oh yeah. Usisahau kama pia ndio mwanamke wa kwanza kutoka Afrika kuwa signed under Roc Nation.
Umenielewa sijui? Hii issue ambayo iko nao Ayra sasa hivi, Tiwa Savage yeye kitambo.
Yani Ayra ameenda pale alifungua.
Na sio hivyo tu kakaangu. Tiwa Savage ameandika nyimbo za Mary J. Blige. Tiwa Savage alikuwa ni back vocal wa Beyonce, amefanya naye kazi pia. Umenielewa? Tiwa Savage amefanya kazi na watu wengi, ameshiriki matukio mengi makubwa. So I think Ayra Starr, she has a point kwa upande wa wanawake, kwa sababu naye pia ni mwanamke, asingemtaja Tiwa Savage pengine labda wangemwona haukam. Umenielewa? Lakini as Afrobeats, kama Afrobeats, kiukweli Tiwa Savage ameenda kuonesha kwamba kuna vitu vingi sana vinawezekana upande wa wanawake tofauti na wanaume. So akitajwa kama one among of the big threes wa Afrobeats, mi simpingi kabisa Ayra Starr.
Of course.
Nikija kwa mtu kama Wizkid, I think sina haja ya kuelezea sana Wizkid nafasi yake.
Sasa Wizkid ukianza kuelezea, sisi tutaanza kuambia Tony, are you mad?
Umenielewa? Umenielewa? Tukirudi kwa Rema, tuje kwa Rema. Rema kwa generation yake kakangu, umenielewa? Kuna wasanii wanafanya vizuri, wasanii wamefanya vizuri, ila Rema kwa generation ambayo amekuja kakaangu, nadhani ni unbeaten. Sidhani, yani big time, sidhani kama kuna msanii wa generation ya Rema ambaye ana mafanikio na ukubwa wa art kama alivyofanya Rema kwenye generation yake kwa Afrobeat na alivyoitumia.
He made it. Okay. Kwa kumbe nachotaka kuelewa wewe. Okay. Okay. Kwa ninavyotaka kuelewa wewe 16 namba na Ayra Starr, yani ninavyotaka kuelewa wewe na yeye ni kwamba
Mimi ni hivyo hivyo, ni kwa jinsi nilivyomuelewa Ayra.
sasa si ndio maana mimi nasema ninavyotaka kuelewa wewe na yeye.
Kwa nini? Yeah.
Yaani kwa wewe ulivyomuelewa na yeye alivyoelezea.
Naam. Naam.
Unanielewa?
Naam.
Kwa maana ya kwamba yeye aliamua kutaja ile top 3, ile big 3 kwa namna ya kipekee ya kuwavalue watu kutokana na mambo aliyoyafanya kwenye music, kwenye game, kwenye Afrobeat.
Big 3. Kwenye Afrobeat.
Nazungumza kwenye game ya Afrobeat.
Yeah, kwa sababu yeye ametaja Afrobeat.
Unanielewa?
Yeah.
Namna ambavyo wametengeneza history, unanielewa, generations pia kwenye Afrobeat, unanielewa?
Of course.
Na mafanikio ambayo watu wameyapata kwenye Afrobeat. Kwa inawezekana wengine hajawataja wana deserve, lakini naona kwenye engo nyingine.
Yeah. Of course.
Si ndio?
Exactly. So hiyo ndo Ayra ambayo ameitaja.
Okay. Hapo niko sawa.
Na alisema kabisa hii ni solid one. Yani hana makando kando, ameenda tu straight.
Yeah.
Umenielewa? So nilikuwa najaribu kumuongelea Tiwa Savage kwa namna ambavyo labda inawezekana Ayra Starr amezingatia hivyo vitu ndio maana akamtaja.
Oh yeah.
Umenielewa?
DJ Tiomi.
Tiwa Savage kaka, Ukiachana kwamba ameitendea haki Afrobeat kwa upande wa wasanii wa kike, ila ni best of all time kaka. Yaani toka ameanza kufanya vizuri Tiwa Savage hadi leo hii, yeye ni anafanyaga tu vizuri na kwenye level zile za kule.
Yeah.
Wanakuja wasanii wa kike na wasanii wa kike wanafanya vizuri, wanajitahidi the more as they can, but wanashindwa kubeat ile bar ambayo tayari Tiwa Savage ameiset. Na nilikuwa naongelea Rema. Rema kakaangu kuanzia mwaka 2019 alivyokuwa signed under Jaws, umenielewa, ya Dr. Sid chini ya Marvins ya Don Jazzy hadi leo hii tunavyoongea Traveler, Rema amekuwa akipanda juu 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 juu, yani graph yake ni unbeaten mwanangu.
Grafu yake yani ni noma. Grafu yake inaonyesha tu wazi kwamba ukikutana, ndio maana alikuja hapa akatuimbia dakika 1 na sekunde 42.
Umenielewa sijui? Umenielewa sijui? Ni noma mwanangu, ni noma. Kitaalam ni kwamba Rema amefanya makubwa sana kwa generation yake na Afrobeats. I think Ayra Starr shares a point. Yani ana point kubwa sana, na wewe utaweza kutuambia kama unakubaliana na hii Big 3 ya Ayra Starr upande wa Afrobeats.
Okay.
Amemtaja Tiwa Savage, amemtaja Wizkid, amemtaja Rema.
Kidayo.
Mimi Tony 16 kuna namna nakubaliana na hii listi ya Ayra Starr, lakini wewe unaweza ukanipinga, ila mimi kwa facts ambazo nimeziona Rema ana deserve kwa Afrobeat, Tiwa Savage ana deserve kwa Afrobeat, Wizkid ana deserve kwa Afrobeat.
Okay, all right. Bana, sisi tulikuwepo hapa.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.